Faida ya pili, ala alwalad an yujahida nafsahu fi birri walidayhi bibadhli malihi wa it'abi badanihi fi ridahuma. Ala alwaladi, ni juu ya mtoto, inawajibika juu ya mtoto an yujahida nafsahu, aitaabishe nafsi yake, aikunje nafsi yake na kuipeleka mbio nafsi yake, fi birri walidayhi, katika kuwafanyia wema wazazi wake wawili, bibadhli malihi, kwa kuitoa mali yake, wa it'abi badanihi, na kuuchosha mwili wake, fi ridhahuma, katika kuwaridhisha wazazi wake wawili. Potelea mbali, kama ni mali na ipotee, na mimi mwenyewe nichoke, lakini wazee waridhike, wazee waridhike. Naam, pana watu Allah anawaafikia mambo haya. Watu wangapi unakuta hajajenga yeye bado, amepanga, lakini kawajengea wazee wake. Yeye anapangisha, kile kaona hapana, cha kwanza ni wakomboe hawa, akawapambania mpaka akamaliza jengo lao, wakahamia nyumba mpya. Yeye kapanga, alafu anasikia raha kweli, wale wazee wako kwao bwana sasa. Kwa maana ametoa mali yake, ametaabika ili wazazi wake wapate ridhaa. Pana watu kama hawa ambao Allah amewafikisha katika kheri hii na amewapa akili sana, na wako wengine mpaka leo hawajajielewa. Wazazi wako wanateseka kweli. Wako vijijini huko, nyumba wanayoishi ni nyumba labda kuishi wanyama kama zizi. Yeye yuko mjini, mtoto wa mjini kweli huko, na makazi yake ya kupendeza. Wazazi wana hali mbaya kabisa. Au hata kama kawatafutia mahala pa kukaa, hapana viwango vinavyoendana na uwezo wake. Ukimwangalia yeye alivyo na huku kwake kulivyo na huku kwao, si ndio? Kuna watu wakipata misiba wanauchelewesha kwanza mpaka wabadilishe mazingira huko. Pata msiba unachelewa, unapigwa tarehe za mbali, atazikwa baada ya siku 10. Mtu anaminyana kujenga huko, aibu kweli. Amhamishe mama yake huku, ampeleke huku, arekebishe hapa, anavunga vunga ili wale rafiki zake wasije kumcheka. Hakuna haja. Mahala penye wazazi wako paendeleze, na si mpaka wakwambie kila siku ukiingia ukutaja matatizo, baba tenki limetoboka hili, wewe unaliona kila siku mpaka mzazi akueleze. Pana watu ndio tabia yao hiyo, atakaa atazungumza mpaka mzazi wake aseme. Hakuna watu wao kwamba hatoe mpaka aombwe. Basi bwana, mimi naondoka sasa, baba unatuachaje kweli? Mpaka mama aseme. Wewe una akili mpaka aseme unatuachaje? Tabia mbaya. Nyinyi nazungumza haya maneno, kuna watu wana roho mbaya kwa wazazi wao. Nyinyi hamjapata kesi nyingi eh? Sisi sio wazee, hatuna umri mkubwa, lakini kwa hizi nafasi mlizotupa tunapata matukio ya ajabu. Mtu unamwangalia mara mbili mbili kweli, mpaka namuuliza huyu ndio babako? Bwana mzee huyu ndio mzee mwenyewe huyu. Wacha bwana, mtu nunda kabisa, ndio baba kabisa huyu. Ndio mzee huyu. Yaani unamuuliza vile kwamba haya mzee wako anayozungumza, mimi nadhani labda sio mzee wako. Ndio mwenyewe huyu, ndio mzee nani huyu?